Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Tuko na mshiriki mwingine kwenye usiku wa tuzo za NachingweaWomenGala2024. Sio mara ya kwanza tunaongea naye kupitia Shafii TV, lakini pia leo tuko naye hapa. Madam, habari yako?
Njema za jioni.
Safi. Kwa ambao hawakufahamu, kwanza ndo kwa sasa wanaangalia Shafii TV, wangetamani wafahamu unaitwa nani na upo kwenye kategori gani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Juliana Ngajua.
Ndio.
Niko katika kategori ya mwanamke sekta ya elimu mwaka 2024.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Madam, of course hongera, lakini mko wengi kwenye hii kategori ya sekta ya elimu.
Asante.
Unafikiri ni mshiriki gani ambaye una wasiwasi naye kuchukua tuzo kwanza?
Kwa mimi yani jinsi ninavyojiamini, hakuna mshiriki yani ambaye namuhofia.
Ndio.
Yani najiona kabisa hii tuzo ni yangu.
Ndio.
Yeah.
Of course madam, umetuambia upo kwenye sekta ya elimu, lakini siku kadhaa zilizopita kumekuwa na sakata la watu kuwateka watoto, of course especially mashuleni, lakini pia wewe ni mwalimu, yani mmefanya kitu gani kuhakikisha wale watoto wadogo especially watoto wa chekechea ambao wanatoka wenyewe nyumbani kuja mashuleni?
Ndio. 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 Asante.
Ndio.
Kwa tangu tumepata taarifa hizi za ukatili wa kijinsia, utekaji wa watoto, tunachukua tahadhari.
Ndio. Yes.
Kwanza tunakaa tunaongea na wanafunzi wenyewe, lakini pia tunaita wazazi.
Ndio. Yes.
Mara yani ikitokea dharura, tunaandika barua, tunaita wazazi, tunawapa elimu kwamba jamani, sasa hivi kuna vitu vinajitokeza katika jamii yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunahamasisha watoto wale wadogo sana waletwe, lakini pia wafuatwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya hicho ndio kitu ambacho tumekifanya kwa sisi pale shuleni kwetu, shule ya msingi Nambamba.
Okay. Madam, mkurugenzi wa NachingweaWomenGala, Madam Lawama Mtonya, of course ni mtu ambaye anatufuatilia sana kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, kwa maneno machache tu ungetamani umwambie nini Madam Lawama Mtonya?
Mimi kwanza napenda kumpongeza kwa hiki kitu ambacho ametuletea sisi wanawake hapa Nachingwea, vitu tulikuwa tunaviona tu kwa wenzetu, mikoa ya wenzetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwanza tunamshukuru kwa hilo, lakini pia asikate tamaa.
Ndio.
Jambo lolote ukiwa unaanzisha lazima upitie changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza, lakini pia namwambia ametengeneza fursa nyingi, sababu leo kama unavyotuona tumependeza.
Ndio. Ndio. Yes.
Mafundi wamepata hela, waliouza hizi nguo wamepata hela, waliouza viatu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wanawake wa Nachingwea.
Ndio. Of course umenikumbusha kitu madam, nilikuwa nataka nikwambie kabla interview ijaanza.
Ndio.
Kwanza hongera kwa kupendeza, of course umenikumbusha.
Asante sana.
Sawa.
Asante.
Madam, kwa kumalizia, watu ambao wamekosa au wanakosa usiku wa NachingweaWomenGala, unawaambia nini?
Ndio. Mimi nawaambia kwa wale ambao wamekosa awamu zote au labda awamu hii ya tano, mimi nawahamasisha kwamba wakisikia kuna msimu mwingine wa NachingweaWomenGala waje washiriki.
Ndio. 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 Ndio.
Ya, ni sehemu ya kujitoa, tunakuja tunaburudika, tunabadili mawazo. Si unajua miaka hii kuna mambo mengi, tunatembea, tuna vitu vingi.
Ndio, ndio.
Ya, kwa hiyo mimi nawashauri hiki ni kitu kizuri, sio cha kukosa kwa kweli.
Ndio.
Ya.
Bana, tulikuwa na madam kwenye sekta ya elimu, ametuambia vitu vingi ambavyo of course tulikuwa hatuvifahamu, lakini ametujuza kuhusiana na namna ambavyo wana take risk kuhusiana na swala la kutekwa kwa watoto. Ulikuwa na mimi Shafii Honest kutokea Shafii TV Online. Hakikisha una subscribe kupitia Shafii TV usipitwe na matukio yote ambayo yanaendelea this time. Asante sana madam.
Asante.